Umma Jumanne imekutana na wakurugenzi wakuu 17 wa mashirika ya serikali ikiwa ni pamoja na KRA na Kenya Power. Hii ni kwa sababu ya kutotii agizo la Rais William Ruto alipoamuru malipo yote ya huduma zinazotolewa na serikali kutumia nambari moja ya malipo. Stanley Lugaria na uketo wa taarifa hiyo.
Katika jitihada za kufunga mianya ya ubadhirifu wa pesa za umma katika taasisi za serikali, leo katibu wa idara ya uhamiaji Julius Bitok na Mercy Wanjau, katibu katika idara ya uhamiaji na huduma za raia, kwenye kikao na wanahabari waliamuru mashirika hayo zaidi ya 17 ya serikali yanayopata mapato ya juu na ambayo bado hayajatii agizo la Rais William Ruto kufanya hivyo chini ya mwezi mmoja, la sivyo yafungiwe nje katika mchakato huo.
Today we had an engagement with some of the MDAs, and we have had very constructive conversations on the road to compliance. We have had discussions that will enable recognition of unique cases and closure of those cases. Indeed, we will be devoting even more time to understand the businesses that they handle so that at the end of the day and hopefully before that deadline, we are able to recognize all services as they should be on the platform.
Bitok na Wanjau walitaja ufadhili kama changamoto kuu katika utekelezaji wa agizo hilo la kiongozi wa taifa.
That services that they are entitled to are available on the eCitizen platform, and to even ask them to look beyond and see if there are other services that they would wish to be availed on that platform and to suggest them so that in the next season we would be looking to build up on the eCitizen portfolio.
Kwani idara inahitaji kati ya milioni 70 na 200 kufanikisha shughuli nzima, wakidai kuwa kulingana na takwimu zilizonakiliwa kufikia Juni mwaka huu, jumla ya wizara, idara na mawakala 250 wa serikali zimejiunga kikamilifu kwenye mfumo wa eCitizen, zikitoa huduma zaidi ya 16,000 za serikali, zikilenga kuzalisha mapato ya kila siku hadi shilingi bilioni 1 kutoka shilingi milioni 281 zinazokusanywa kila siku.
Why have these services been developed? This is pursuant to the commitment of this administration to enhance service delivery to Kenyans. You are now able, from wherever you are, to procure government services and obtain them within a timeline that is already prescribed.
Bitok aliyaonya mashirika hayo na kutoa wito kwa taasisi za serikali ambazo bado zinafanya kazi ya malipo zikitumia nambari nyingine zaidi ya 222222 kuwa zitafungiwa kwa mujibu wa agizo la rais linalopania kuafikiwa ifikiapo Desemba 31 mwaka huu.
Ultimately, that we may be able to achieve revenue enhancement and transparency on this platform. The presidential directive that was issued by His Excellency the President has set a timeline of 31st of December this year to upload 100% of all known services in this country.
Stanley Lugaria, Look Up TV.